Sasa nilikuwa nauliza mara kwa mara, mkurugenzi, hela zimeanza kulipwa kwa mujibu wa sheria? Bado. Zimeanza kulipwa kwa mujibu wa sheria? Bado. Bado wanaendelea kulipwa kwa mujibu wa MOU wote kampuni tatu. Sasa eneo hili nikasema nilisisitize. Sielewi ni kwa nini hayo makampuni yote yanawakilishi hapo. Kampuni Unilever, MTC, Kisigo mpo. Sasa mimi niwaambie rafiki zangu jambo moja. Mimi huwa si compromise kwenye issue ya mapato. When it comes to revenue and tax, I don't compromise. I don't compromise. Na kama mkitaka kujua rangi yangu halisi, mcheze na mapato ya serikali. Sasa nimeona katika hili mnataka kuleta dharau. Mkurugenzi, ninawapa wiki mbili wakurugenzi wote hawa. Leo Jumaa ngapi kwanza? Alhamis. Wote nawataka Jumanne ijayo. Itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 2. Tarehe 2 Jumanne ijayo nawataka wakurugenzi wote wa hizi kampuni ofisini kwangu saa 4 kamili asubuhi. Mkurugenzi njoo. Mheshimiwa mwenyekiti baraza si mtakuwa bado? Njoo. Mheshimiwa DC njoo. Ninawataka waje na maelezo kwa nini wameshindwa kutii sheria na kulipa ushuru kwa halmashauri. Tarehe 2 saa 4 kamili asubuhi. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunafanya mchezo wa kubembelezana kwenye ishu ya mapato. Wanatumia barabara zetu zilizojengwa na serikali. Wafanyakazi wao wanakaa huku wanahudumiwa na serikali. Wanapata maji, miundombinu yote ya serikali. Umeme serikali imepeleka. Tumewaeleza sheria inaeleza nini kuhusiana na swala la mapato. Lakini mpaka leo hawajalipa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ninawataka wakurugenzi wote, tena sio wawakilishi, Unilever, kampuni ya Kisigo, kampuni ya MTC, Jumanne Mungu akijalia saa 4 kamili asubuhi ofisini kwangu, waje na maelezo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ya kwa nini wameshindwa kutekeleza sheria. RPC Bwire, tuwepo kwenye kikao kile. Sawa. Waambie na mtu atakukuru awepo. Kwa hiyo ndugu zanguni, hili ndio jambo nitaka kulisisitiza. Sasa naona wenzetu wanafanya mchezo, wanafanya mzaha. Hatuwezi kuendesha nchi kwa kufanya mzaha. Leo wananchi wana maboma yanatakiwa kupauliwa, wana shule madarasa yanatakiwa kujengwa, mkurugenzi ana kero kule, wananchi wana matatizo mbalimbali, ofisi za kata hazijajengwa, watu wanataka huduma. Kwa madiwani kuna vilio, maabara bado hazijakamilika kule. And then we have been so kind enough kwamba hili deni la nyuma tukae tulijadili taratibu. Sasa hata ile ya kwa mujibu wa sheria hamjalipa. Mimi sichezewi. Nawataka Jumatatu kila mtu aje na maelezo. Mbivu na mbichi zitajulikana Jumanne ofisini kwangu saa 4 kamili. Nyinyi kama mnataka kucheza na mchezo huu, na nimeona hapa kuna barua nyingi zimefanyika, mawasiliano mengi. Tarehe 30 mwezi wa 3 mkurugenzi tumemwandikia kuhusiana na kazi iliyofanywa na tume, kitu gani anatakiwa kufanya. Barua ameandikiwa kutoka kwa rasi. Tarehe 24 mwezi wa 3, siku 12 baada ya lile jambo, Unilever wameandikiwa. Tarehe 24 mwezi wa 3, kampuni nyingine imeandikiwa, wanataka nakala ya tume Yaani tume niliyoiunda mimi nakala niwape wao nyaraka ya serikali, wakapewa ufafanuzi. Tarehe 29 mwezi wa 4 mkurugenzi tumemfafanulia tena. Tarehe 29 mwezi wa 4 Managing Director wa Unilever kaandikiwa barua ya kupewa ufafanuzi wa nini cha kufanya, mpaka leo hawajalipa. Sasa mimi nataka niwahakikishie, mimi ni mtu wa vita, na vita yangu kuhusu mapato huwa sipotezi, na hakuna atakayewaokoa kwenye vita hii. Yes, tunataka viwanda vifanye kazi. Tunajua mmeajiri watu wetu, tunajua ni wajibu wetu kulea viwanda, lakini sio kwa utaratibu huu wa miezi miwili hamtaki kutekeleza utaratibu tuliokubaliana. Malori yao yanapita kwenye barabara zetu, sisi ndio tunawajibika kutengeneza barabara hizo. Na mimi niwahakikishie, huwezi kumaliza wiki hujalipa kodi katika nchi zilizoendelea. You cannot tamper with tax, be it in Europe, America, whatever. Huwezi kutempa na tax kwao huko. Huwezi. Yuko mwanamuziki mmoja aliwahi kwenda kufanya tamasha kule Marekani. Alipotua tu hapa Bongo, ubalozi akampelekea bili ya kodi. Kwa hiyo ndugu zanguni, lazima mtuelewe. Serikali inaendeshwa kwa kodi. Na tume hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unajua imekaa vikao vingi na imechukua muda mrefu sana. Na pande zote zimeshirikishwa. Sasa nasikia wanasema kauli kwamba sisi hatusikilizi kauli ya mkuu wa mkoa, tunasubiri kuelekezwa na bodi ya chai. I will tell you my brothers, there is only one regional commissioner in Iringa. Bodi ya chai hana mamlaka juu ya ardhi niliyokabidhiwa kuiongoza. Mimi ndio final say kwenye mkoa huu. Mimi ndio mkuu wa serikali hapa kwenye mkoa huu. Namwakilisha Dr.